Samatta ndio kwanza amecheza mechi mbili, hajazoea, hana hata wiki mbili tatu pale. Wale wachezaji wenzie lazima waone mikimbio yake, namna anavyojiweka katika space. Kwa hiyo wanapolalamika eti hampi pasi, kwa hiyo nyinyi ndio mnampenda sana Samatta kuliko Aston Villa walomsajili kwa hela dola karibu milioni 10. Yaani timu itoe milioni 10 pauni za Kiingereza iwe haimtakii mema, sie huku nyumbani kwa sababu ya ushabiki maandazi ndio tunampenda sana Samatta. 10 million brother, imewekwa. Hela za kizungu, sio hela zetu, za kizungu. Unajua shida moja wa Tanzania tunaitumia vibaya sana mitandao ya kijamii. Tushazoea kutukana. Tukaneni sisi ambao majalala yenu mnotukana kila siku, tuendeleeni kututukana. Lakini wale wazungu watu abuse ni mbaya sana Europe. Sio kitu cha mchezo. Mnaweza mkamletea matatizo makubwa Samatta ambayo hata hajui anatolea wapi. Mnaenda mnatukana watu wa watu bila sababu. Kwa nini tunakuwa washamba hivi? Yaani tuna shida ya ushamba, yani sio washamba kweli kweli wa bongo yani. Yaani tunatia hata aibu. Yaani ukisoma zile comment unasema, Tanzania mbona wanatia? Kwani nchi nyingine hawaendi? Kenya wapeleke, hawana mchezaji Ulaya? Si wanyama yupo pale. Nchi nyingine hamna wachezaji Europe. Ila sisi tu wa Tanzania, yaani ushamba ulimbukeni unatusumbua. Sema hata ndio kwanza na mechi mbili. Anacheza vizuri. Kasko juzi mnaanza kumtukana kapteni watu ampi pass. Kwa kila mpira akipata mpe Samatta. Kila mpira akipata ndio Samatta alivyotaka hivyo. Hatumsaidii Samatta. Tunamweka katika engo ngumu. Wa Tanzania mnampa pressure Samatta. Anacheza sasa hivi hana pressure ya Aston Villa. Pressure yake iko kwenu. Acheni hata kumpa pressure hizi. Hii mnavyofanya anacheza under pressure. Yule ndio kwanza mgeni kwenye Premier League. Yaani namuonea hata huruma. Anacheza kwa pressure kubwa wa Tanzania. Expectations kila siku Samatta labda afunge goli 5 4. Mpira wapi ni wabongo sijui. Yaani kwa mnashabikia kitu msichokijua. Kashabikieni madogoli huko. Mnatuingilia kwenye mchezo wetu hamjui chochote, mnaandika mnatukana matusi tu. Pumbavu. Unajua mwanadamu au taasisi yoyote ile ikitaka iwe na mafanikio lazima iishi kwa malengo, au mwanadamu aishi kwa malengo. Yaani kwa mfano lazima uwe na mimi nasema 2025 lengo langu ni kuwa na nyumba yangu labda nzuri yenye nini. Unaweka malengo, au ni kuwa na kiwanda au na nini. Sasa malengo yana njia mbili, ama kufanikiwa au kutokufanikiwa. Lakini ukiwa na malengo lazima utafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba una meet target yako, na ndicho tunachokifanya Simba. Inawezekana yako malengo mengi tuliyoweka hatujafanikiwa, lakini zilionyeshwa juhudi za kutaka kufikia malengo. So tunayo lengo la kufikisha points 100. It's too hard, ligi ni ngumu, lakini ni our target. Sijasema lazima. Lengo la klabu ya Simba this season ni kufikisha 100 points. Sasa kutofikisha au kutokufikisha kitu kingine, lakini sisi ndio target yetu. Sasa target inawezekana isitimie, sababu ligi sio nyepesi, tunacheza na wanaume wenzetu. Maana kushinda, kucheza, kupata points 100 inahitaji kazi kubwa. Lazima upate points nyingine 50 kwenye second round pamoja na tutakazozipata kesho inshallah. Kwa hiyo tukichanganya hizi za 50 za first round, tukijaliwa kupata na second round points 50, tutakuwa tumefika target.
Okay, sawa. Ligi kuu inaendelea na
Kwa hiyo tunategemea sisi tupendwe na Yanga. Kwanza nani aliwaambia sisi? Sisi wakituongelea hivyo ndio vizuri. Sisi tunaonekana na malengo yetu kushinda. Wao wakiongea tunabebwa nini? Sisi tunaenda uwanjani pale. Sasa kwani nawazuia kusema? Toka wamesema ametupunguzia nini? Kwani ametupunguzia kutoshinda? Wacha waseme, sisi tunakwenda uwanjani. Sisi tunawajibu pale Taifa. Wao wanapiga kelele huku, sisi tunajibu. Mpira wa propaganda umepitwa na wakati. Mpira uwanjani, mpira uchezi kwa mdomoni. Sasa unasema naongelewa na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tegemea washabiki wa Yanga waiseme mazuri Simba? Yaani lini itatokea hilo jambo? Lini washaye kuisifu Simba? Tumefanya mangapi makubwa kwa nchi? Tumekwenda mpaka Champions League kwenye hatua ya makundi tukavuka, tukaenda mpaka robo finali, bado wakawa wanasema mlifungwa 5. Yaani ile kubwa kabisa wakawa walisema. Sasa si ndio Yanga hao? Si ndio maana mimi naitwa kwasu kwasu.